Shalom, shalom. This is Apostle Francis. Karibu kwenye podcast yangu. Na leo ninazungumza kwa habari ya kishindo cha wakoma. Kishindo cha wakoma. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Wafalme wa pili sura ya 7 mstari kuanzia wa 3. Neno la Mungu linasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Mabawabu wakawaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akamwambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutawapiga kuingia mjini. Story ya Washami, amini ya wakoma, inanileta katika ujumbe ufuatao: shinda hofu yako, ukamiliki viwango vyako. Kama unataka kuingia viwango vipya vya kimaisha au vya kimtazamo au vya kibiashara, kiuchumi, au eneo lolote la maisha unalotaka kushinda kwa nguvu, uwe na uhakika hautashinda kirahisi. Vita itakuwa ni ngumu sana, ni kubwa sana. So Washami walikuwa ni adui wa Israeli ambao wamehusuru nchi, na nchi ilikuwa kwenye njaa. Sababu hii story ya wakoma inaendana na habari ya mfalme kumwendea nabii ili apate kumwangamiza, kwa sababu njaa ilikuwemo Israeli mpaka watu wakaanza kutokoseana watoto. But katikati ya changamoto ambayo ilikuwa inaikumba taifa, nabii alitamka. Nabii Elisha akasema, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Kulikuwepo na akida mmoja ambaye mfalme alikuwa akimwamini na kumtegemea, akamwambia Elisha, hata kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, jambo lile lisingewezekana. Ndipo nabii akamwambia, angalia, utaona kwa macho yako lakini utakula. So katika lile neno la nabii Elisha, Sababu Mungu hakuliacha neno la nabii wake lianguke. Aka cause a reason, a reason. Akasababisha sababu, akasababisha sababu ya kuleta, ya kutimiza unabii na neno lake. Sasa Biblia inasema neno lake halitamrudia bure, litatimiza mapenzi yake. Na Mungu alileta wokovu kwa Israel kupitia watu dhaifu waliokuwa wametengwa, hawazingatiwi, wamewekwa pembeni kushoto. Mungu alitumia watu ambao ni wakoma. Wakoma walikuwa ni watu wasio na tumaini, wanawekwa nje ya mji wakisubiri kufa. Lakini Mungu anaamua kuingilia kati tatizo lilokuwa ni baa la njaa kwa taifa la Israel kwa kutumia wakoma. Lakini pia hawa wakoma nao walitakiwa kuishinda hofu. Wakaambiana, tukikaa hapa tutakufa, bora twende kwenye kambi ya Washami. Kama wakituhifadhi hai, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu kuliko kufa na njaa. So walishinda hofu ya kutokuthubutu. Namba moja, kama ukishinda hofu yako utapanda viwango vyako. Narudia tena, ukishinda hofu yako utapanda viwango vyako. Eneo lolote la maisha yako, uwe ni mtumishi wa umma, mtumishi wa Mungu, eneo lolote, overcome your fear. If you overcome your fear, then you shall mount up in a new dimension. Wewe ni mtumishi wa Mungu, umekaa kwenye viwango vile vile kwa muda mrefu, huoni matokeo, huoni mabadiliko. Overcome your fear. Face your trouble. Face your trouble. Biblia inasema Mungu akamwambia Yoshua. Yoshua anaambiwa na Mungu, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yupo pamoja nawe kila uendako. Just nenda popote ukiamini Mungu yuko pamoja nawe. Ninapenda walivyo risk. There is no, kwenye maisha hakuna kuongezeka bila risking. Lazima you have to risk something to get a new dimension. Jiambie leo kwa moyo wako, ninaenda kurisk. Nina risk ukombozi wa nchi, ushindi kwenye eneo lolote unahitaji kurisk. Even kwenye maisha yetu, sikiliza, shetani mwenyewe wakati anakwambia nitakuua, hana uhakika kwamba atakuua. So you have to face your enemy. Yani inabidi adui ajiulize, umepata wapi ujasiri? Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17, Daudi yule Goliath alimtukana Daudi. Biblia inasema yule Mfilisti akamkaribia Daudi na akamwambia, akamdharau kwa kuwa ni kijana mwekundu tu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia na fimbo? Mfilisti akamlani kwa miungu yake. Biblia inasema Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe wanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israel ulio watukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mzoga ya majeshi ya Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa Mungu yupo katika Israel. Listen, the reason, sababu ya kuinuliwa kwako ni ijulikane kuwa Mungu yupo. Sababu ya kutambulishwa kwako, sababu ya kufanikiwa kwako, sio ili watu wakome, sio ili watu wa Shida mojawapo ya kitu inayosababisha watu wengi hawainuliwi na Mungu kwa sababu nia za mioyo yao ni zimejaa ubinafsi. They don't want to exalt God through their life. Hawataki kumtukuza Mungu kupitia maisha yao. Unapoomba new dimension of worth, unapoomba new dimension of ministry, new dimension of anointing, new dimension of power and authority in the work of Christ, unakusudia nini? Unakusudia nini? Lazima tukusudie. Our determination ni jina la Bwana litukuzwe, sio litukanwe. Namba moja, nimekuambia shinda hofu yako. Namba mbili, jihatarishe, uthubutu wa kujihatarisha. Kama unataka ku overcome that biggest challenge of yours, overcome fear. Thubutu. Namba tatu, azimia jina la Bwana litukuzwe kupitia ushindi wako. Azimia jina la Bwana litukuzwe kupitia ushindi wako. Mwambie Mungu, haitawahi kutokea jina langu likatajwa kwenye billboard kwamba mimi ndo nilifanya, mimi ndo nilifanya. I'll keep saying, hata kama dunia nzima itaniimba kama walivyomuimba Daudi. Daudi ameua 10,000 zake, but David always praised God. Alimtukuza Mungu, alijua nafsi yangu umuhimidi Bwana. Alijua kwamba Mungu ndio chanzo cha nguvu zake, sio yeye. Mungu akikuinua ukawa rais, sio wewe, ni yeye. Mungu akikuinua kama mtume, mchungaji na mwinjilisti, ni yeye, sio wewe. Mungu ndiye afanyaye kazi zote ndani yetu. Uwe na mtazamo wa ushindi, hata kama mazingira hayakupi hiyo chance, hayakufavor. Inawezekana mazingira hayakutii moyo, but keep determining that you are a winner, you are a champion. You are a champion, you are a winner, you are an overcomer, you are a conqueror, more than a conqueror through Christ. We are more than a conqueror. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana 5 mstari wa 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Overcome. Hatua nyingine, you must overcome the world system, the world thinking, the world views. Shinda mtazamo wa dunia. You must go beyond what the world thinks. Lazima uende zaidi ya dunia inavyofikiria, inavyowaza. Dunia imefika mwisho, wewe nenda, kwa sababu Biblia inasema wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya na watapaa juu kwa mbawa kama tai. Watapaa juu kwa mbawa kama tai. Mtazamo wa tai ni wa juu, sio wa chini. Mount up through your elevate your thinking capacity, elevate your prayer life, elevate. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 5, naye Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Henoko akaenda pamoja na Mungu. Henoko akaenda pamoja na Mungu. Ile neno akaenda pamoja naye sio tu kutembea kimwili, no. It means Henoko alitembea katika njia za Mungu. Tuna mount kwenye njia za Mungu kwa kuwaza, kuishi katika haki, kuishi katika tabia zake, kuishi katika neno lake, kuishi katika mtazamo. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 asema 16, maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. You need the mind of Christ over the world view. Unapoona dunia yote inaongea lugha moja, tafuta lugha ya mbinguni utakayotoka nayo.
In the midst of that challenge, challenge the world through the language of heaven. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Nenda kafanikiwe kama Roho alivyokujalia kufanya. Usifanye kama dunia inavyofanya. Just go and do it kama Roho atakavyokujalia. Ndio, I like this. Ninapenda sana Mungu alivyomtokea Gideon. Gideon aliogopa. Gideon alikuwa amekata tamaa. Lakini Bwana akamwambia, enenda katika uwezo wako huo huo. Enenda katika uwezo wako huo huo. Enenda katika uwezo. Napenda sana hili neno. Ili Mungu alikuwa hategemei uwezo wa Gideon kushinda. Alijua atakuwa pamoja naye, lakini Gideon alitakiwa aamini uwezo wa Mungu kuliko uwezo wake, aamini nguvu za Mungu kuliko watu waliomzunguka. Most of pastors and men of God tunaangalia tuna washirika wangapi, watatoa shingapi, baada hapo tutafanya nini? No, maono ya Mungu hayaendeshwi na budget za wanadamu. Maana maono ya Mungu akiwa juu ya budget za wanadamu, hapo tunajua tunamhitaji Mungu awatumie watu, ainue watu, na sio watu peke yao. Mungu katikati yao ataanza kuraise kiwango chao cha uchumi, wataanza kuongezeka kiuchumi. Kwa sababu gani? Wakigundua kwamba mtumishi wa Mungu maono yake it is either God or God. Ni maono tulionayo yawe ni Mungu au Mungu. Yani pigo la mwisho liwe ni Mungu, sio wanadamu. Kwa sababu kumtumainia mwanadamu hakufai kitu. So I'm here to declare to somebody. Niko hapa kutangaza kwa ajili ya mtu mmoja. Kuanzia leo Mungu atageuza, atabadilisha mtembeo wako. Utakuwa kishindo cha farasi na cha gari wa moto kwa adui zako. Mungu atakupa kuteka nyara, atakupa kumiliki vitu ambavyo haujawahi kuwaza kama unaweza. But rise, inuka, inuka katika huo mtazamo, usikate tamaa. Rise, rise, rise again. Kupo kuinuka tena. Biblia inasema mwenye haki usifurahi juu yangu, e adui yangu, maana nijapoanguka nitainuka tena. Inuka tena, inuka tena, ukijiambia kwamba zamu hii sitaenda mwenyewe. Ujasiri huu unatoka kwa Bwana. Sitaenda peke yake, sitaenda peke yangu, ninaenda na Bwana. No, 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 no. I have tried so many times to go alone, but I failed. So right now I'll go with God. Sitaenda peke yangu, nitaenda na Mungu, nitaenda na jina la Bwana itakuwa ngome yangu, itakuwa ni ngao yangu na ulinzi wangu. Na Mungu atakusaidia. In Jesus name.